Tumepita kwenye shule ya msingi pale Mbuyuni, tumeona maendeleo makubwa ambayo serikali pale inafanya kujenga sasa madarasa ya kisasa ya ghorofa. Lakini pia tulipita kwenye kata ya Mzizima, tumeona serikali inavyojenga ofisi ya mtendaji kata, lakini tumeona pale changamoto iliyopo. Nimeamua kusitisha ujenzi ule na kuielekeza serikali ikae kwa haraka, serikali na uongozi wa kanisa. Nimemwelekeza mkuu wa mkoa, na bahati nzuri nilipotoka pale nimempigia simu, nimempa hayo maelekezo na ameyachukua, atafanyia kazi haraka iwezekanavyo. Na yale mengine yote ambayo yako chini ya uwezo wenu serikali ya wilaya, basi mkuu wa wilaya yachukueni hayo ili tuondoe changamoto hizi za wananchi, ili mambo haya yaweze kwenda kwa kasi kubwa zaidi kama ambavyo tunatarajia. Niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, tunawapongeza sana madaktari wetu kwa namna ambavyo mmekuwa mstari wa mbele kuwasaidia wagonjwa wetu, lakini hususa pia kina mama wajawazito. Kama mlivyowasikia wenyewe kwamba wanafurahia huduma, kwamba huduma za afya katika kituo hiki cha afya ni nzuri sana. Kwetu sisi kama chama ndiyo furaha yetu na ndiyo faraja yetu. Tunaamini kabisa ndivyo ilivyo. Kazi ya huduma ya afya ni kazi ya wito. Ukiangalia kazi kubwa mnaoifanya kupambana kuhakikisha mnaokoa afya za wagonjwa wetu, lakini mnaokoa maisha ya watoto wetu ambao wanatarajiwa kujifungua kwa namna moja au kwa namna nyingine. Kwetu sisi kama chama ni jambo la faraja kubwa sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Basi tujipange Wanatanga kama tulivyokusudia, na Mwenyezi Mungu atusimamie katika hilo. Tuhakikishe kwamba Mheshimiwa Rais, sisi watu wa Tanga tunampa kura nyingi kuliko mkoa mwingine wowote ule, kwa sababu ya makubwa aliyotufanyia katika nchi yetu. Lakini kupitia hili nimuombe Mheshimiwa Rais, Wanatanga wana hamu tu ya kukuona. Maendeleo umeshawafanyia, ndio maneno aliyonituma nikwambie. Barabara umejenga za lami za mijini, lakini umejenga barabara za vijijini, barabara zinapitika majira yote ya mwaka. Wakulima wanatoa mazao yao shambani kuyapeleka sokoni bila tabu. Lakini umeleta maji katika vijiji karibu vyote, wilaya karibu zote, kata karibu zote, lakini shule za kisasa, lakini watumishi hawa hawalalamiki kuhusu mishahara yao, posho zao, kila kitu kizuri Mheshimiwa Rais umekifanya kwenye mkoa wa Tanga. Wanatanga wanakuomba wewe waje wakupe shukrani zao tu. Kwa hiyo wana hamu Wanatanga wakuone rais wao.
Kwa niaba ya serikali ya wilaya ya Tanga, kwanza binafsi sisi tunakushukuru sana wewe na timu nzima ya Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa na wilaya kwa kupita katika wilaya yetu. Jana tulikuwa kwenye uzinduzi wa maadhimisho haya kule Makorora. Leo umepita katika kata zetu tatu. Kwetu sisi ni upendo wa hali ya juu tulionao. Kwa hiyo sisi binafsi kwa niaba ya serikali ya wilaya tunakupongeza sana na kukushukuru. Umekuwa ni mwalimu kwetu, umekuwa ni mlezi, umekuwa ni mzazi, na kwa kweli umekuwa ni mshauri wa karibu sana kwetu. Na mafanikio haya ya serikali hatuwezi kujivunia bila uwepo wako na uwepo wa Chama cha Mapinduzi. Kwa sisi tunakushukuru, lakini tunakishukuru chama chetu. So, kwanza tunatekeleza ilani ya chama, lakini kwa maelekezo na usimamizi wenu wa karibu. Kwa hiyo mimi niseme kwa niaba ya serikali ya wilaya ya Tanga tumepokea maelekezo uliyoyatoa, lakini vile vile tumepokea pongezi ulizozitoa na tukuahidi kwamba yote uliyotuelekeza tutayafanyia kazi na tutaleta taarifa ya mrejesho juu ya maelekezo.